Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Mziwanda, karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, shirika la mpango wa chakula duniani la onya kuwa itakuwa ngumu kuilisha dunia iwapo Urusi itajiondoa katika makubaliano ya kusafirisha nafaka kutoka Ukraine. Uingereza yasaini makubaliano na nchi tatu za Afrika, Kenya, Ethiopia na Somalia kukabiliana na ukosefu wa usalama. Pia utamsikia mbunge kutoka Tanzania aliyemwaga chozi kwa niaba ya watu wa jimbo lake wanaopitia changamoto mbalimbali.
Mimi ikitatuliwa hiyo, watu wangu wanaozunguka mgodi wakalipwa kwa makubaliano ili maisha yao yakaendelea. Watu wangu ambao wanatumia mpaka wa Sirari wakatengeneza mazingira rafiki ya kufanya biashara kutoka Kenya kwenda Tanzania na kutoka Tanzania kwenda Kenya. Mimi hata nisipokuwa mbunge, I'm comfortable.
Naam, na katika gumzo asubuhi hii tunaangazia namna taaluma ya uuguzi inavyoweza kuleta matumaini kwa wagonjwa hasa katika maeneo yenye migogoro.
Kwa kweli nilihisi na hofia maisha yangu. Kusema ukweli, haikuwa jambo la lisilo la kawaida. Wenzangu pia wamepitia mambo kama haya, lakini tunajipa nguvu na motisha ya kuendelea na kazi.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Ann Ngugi.
Nam, shukran Regina. Pande zinazopigana nchini Sudan zimetia saini mkataba wa kuwalinda raia, lakini zimepiga hatua kidogo kuelekea amani. Makubaliano yaliyoafikiwa kati ya jeshi la Sudan na vikosi vya msaada wa haraka RSF katika mji wa Jeddah wa Saudia yanajumuisha ahadi mahususi za kuruhusu raia kukimbia eneo la vita na kuhakikishia usalama wa wafanyikazi wa huduma za kibinadamu. Wawakilishi wa Marekani katika mazungumzo hayo walisema wanatumai kutiwa saini kwa mkataba huu kutaleta kasi ya kutafuta mwafaka, japo wakaonya kuwa pande hizo mbili bado ziko mbali. Mapigano yaliendelea katika mji mkuu Khartoum siku ya Alhamisi, ikidaiwa kuwa siku ya mwisho ya mapatano ya wiki moja, na waandishi wa habari wanasema hakuna uwezekano wa vita kumalizika, huku pande zote mbili zikiamini kuwa zinaweza kushinda. Mahakama ya juu ya Pakistan imeamua kwamba kukamatwa kwa waziri mkuu wa zamani Imran Khan siku ya Jumanne kwa tuhuma za ufisadi ni kinyume cha sheria. Ingawa mahakama iliamuru iachiliwe mara moja, majaji walitamka aendelee kulala katika nyumba ya wageni ya polisi kwa usalama wake. Takriban watu 10 wamefariki dunia kote nchini Pakistan katika maandamano yaliyochochewa na kuzuiliwa kwa Bwana Khan. Wafuasi wa Bwana Khan walimiminika mitaani kusherekea habari za kuachiliwa kwake. Rauf Hassan alikuwa msaidizi maalum wa zamani wa Bwana Khan alipokuwa waziri mkuu. Akizungumza na BBC alisema Bwana Khan hakuwa na habari kuhusu kile kilichokuwa kikitokea mitaani alipokuwa amefungwa na amejaribu kutuliza hali ya wasiwasi.
He made a statement this afternoon in the Supreme Court.
Alitoa kauli mchana wa leo katika mahakama ya juu.
He was incarcerated.
Aliwekwa mahabusu na kutengwa kabisa na ulimwengu wa nje.
Detached from the outside world. He had no access to the outside world and know what was happening.
Hakuwa na jinsi ya kufahamu kilichokuwa kinajiri nje.
So the Supreme Court requested him to issue a statement for his requested him to issue a statement for followers to remain peaceful, which he did.
Hivyo mahakama ya juu imemtaka atoe tamko kwa wafuasi wake kuendelea kuwa na amani, jambo ambalo alilifanya. Alisema kuandamana ni haki yetu, tutaendelea kufanya hivyo, lakini akawataka wafuasi wake wasijiingize katika uharibifu wowote, na anasema fanyeni maandamano, lakini fanyeni kwa amani.
He said protesting is our right, we will continue to do that. But he asked his followers not to indulge in any destructive act, and he said, you should protest, but you should protest peacefully.
Kuna hofu ya kutokea machafuko katika mpaka wa kusini mwa Marekani na mabadiliko yanayokaribia ya sheria kuhusu wahamiaji. Sheria ya enzi ya COVID-19 ambayo iliruhusu wale wanaovuka kinyume cha sheria kutoka Mexico kumradhi, kurudishwa haraka inakaribia kufika kikomo masaa machache kutoka sasa. Hiyo imebadilishwa na sheria ikimaanisha kuwa watakabiliwa na marufuku ya muda mrefu na mashtaka ya jinai. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imekanusha ripoti za duru zinazounga mkono Urusi kwamba wanajeshi wa Ukraine wamepiga hatua katika mstari wa mbele mashariki mwa Ukraine. Yevgeny Prigozhin, mkuu wa kikundi cha mamluki cha Wagner kinachopigana upande wa Urusi, alishtumu wanajeshi wa kawaida wa Urusi kwa kuacha maeneo waliokuwa wanashika doria karibu na Bakhmut. Huyu hapa Martha Saranga.
Wanablogu wa kijeshi wa Urusi waliripoti kuwa wanajeshi wa Ukraine walikuwa wamepiga hatua mbele katika maeneo kadhaa siku ya Alhamis. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kuwa kwa sasa Ukraine haina mpango wa kushambulia dhidi ya Urusi, kwani wanaimani kulingana na namna hali ilivyo wanaweza kusonga mbele na pengine kufanikiwa. Zelensky amesema kuwa mkakati alionao ni kuhakikisha kuwa watu wengi hawataangamia, akisisitiza muda zaidi unahitajika. Shambulio linalotarajiwa linaweza kuwa la mwisho katika vita na pia kuweka upya ngome ya mbele ambayo kwa miezi kadhaa imebaki bila kubadilika. Pia itakuwa mtihani mahsusi kwa Ukraine yenye hamu ya kuthibitisha kwamba silaha na vifaa ambavyo imepokea kutoka magharibi vinaweza kusababisha mafanikio makubwa katika uwanja wa vita.
Hii ni BBC.
Habari za dunia zimesomwa na Ann Ngugi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Magharibi mwa Kenya, matangazo haya yanasikika kupitia West FM. Nchini Tanzania ni Radio 5 mjini Arusha. Kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kuyapokea matangazo haya kwenye internet kwenye bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani Cindy McCain ameonya kwamba itakuwa ngumu kuilisha dunia iwapo Urusi itajiondoa katika makubaliano ya kusafirisha nafaka kutoka Ukraine. Ameiambia BBC ya kwamba makubaliano hayo yanamaliza muda wake ifikapo Mei 18, hivyo ni lazima kurudiwa tena upya. Zaidi na Halima Nyanza.
Makubaliano hayo yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa pamoja na Uturuki yanairuhusu Ukraine kusafirisha mamilioni ya tani za chakula licha ya vita vinavyoendelea. Hapo awali kulifikiwa makubaliano ya kupambana na tatizo linaloikumba dunia la uhaba wa chakula kutokana na njia za kuweza kufikia bandari ya Ukraine katika Bahari Nyeusi kuzuiwa na manowari za kivita za Urusi kufuatia uvamizi wake katika nchi hiyo Februari mwaka jana. Ukraine ni msafirishaji mkubwa duniani wa mazao ya alizeti, mahindi, ngano na shayiri, huku zaidi ya nusu ya nafaka iliyonunuliwa na shirika hilo la mpango wa chakula WFP ilitoka nchini humo. Urusi ilitishia kujitoa katika makubaliano hayo baada ya kuituhumu Ukraine kusafirisha chakula hicho kuelekea katika nchi za Ulaya ikiwemo Uturuki badala ya mataifa maskini yanayohitaji zaidi chakula. Jana maafisa wa ngazi za juu wa Urusi, Ukraine, Uturuki pamoja na Umoja wa Mataifa walikutana mjini Istanbul kujadili pendekezo la kuongeza muda makubaliano hayo. Hata hivyo, mkutano huo unaonyesha kama utamalizika bila Urusi kufikia makubaliano. Lakini hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Uturuki iliarifu jana kwamba hatua imepigwa katika mazungumzo hayo na kwamba yataendelea. Taarifa ambayo imetiliwa shaka na mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP akisema kuwa hana uhakika kama hilo litafanikiwa na kuweka 50%. Awali ikulu ya Urusi Kremlin iliarifu kuwa Rais Vladimir Putin atazungumza na rais wa Ukraine Recep Tayyip Erdogan juu ya makubaliano hayo ya kuongeza muda, lakini mpaka sasa hakuna kitu kama hicho kilichofanyika. Katika hatua nyingine, wizara ya ulinzi ya Urusi imekanusha ripoti zilizotolewa kwamba majeshi ya Ukraine yamepiga hatua kwenye uwanja wa mapambano mashariki mwa Ukraine. Waandishi wa mitandaoni wa habari za kijeshi wa Urusi awali waliripoti kuwa majeshi ya Ukraine yamesonga mbele ama kupiga hatua katika maeneo mengi. Awali, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema ni mapema kwa wao kuanza kujibu mashambulizi.
Самі по собі вони підняли
Amekiri kwamba tayari wamepoteza watu wengi, jambo ambalo halikubaliki, hivyo wanahitaji kusubiri na muda zaidi kuweza kufanya hivyo.
дивовижна штука з якоїсь.
Naam, ni taarifa ya Halima Nyanza. Uingereza imetiliana saini mkataba na nchi za Kenya, Ethiopia na Somalia unaolenga kukabiliana na sababu za kukosekana kwa utulivu katika eneo hilo. Akizungumza na BBC, waziri wa usalama wa Uingereza Tom Tugendhat amesema makubaliano hayo yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 12.5 yataunga mkono nchi hizo tatu kuja na sera katika vita vyao dhidi ya ugaidi. Ili kufahamu zaidi, awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Waihiga Mwaura kuwa si mara ya kwanza Uingereza kutoa fedha katika kile wanachokiita vita dhidi ya ugaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na pembe ya Afrika. Je, tofauti gani katika makubaliano haya sasa na ya awali?
Waziri wa usalama wa Uingereza Tom Tugendhat mwenye alikuja Kenya alisema kwamba makubaliano hayo yenye thamani ya dola za Marekani milioni 12.5 yatasaidia nchi hizo tatu, yani Ethiopia, Kenya na Somalia kuja na sera katika mapambano yao dhidi ya ugaidi. Na pia anaamini kwamba wanamgambo wa Al-Shabaab hufanya shughuli za kigaidi katika maeneo hayo kwa sababu hakuna Mamlaka inayotawala wanadhani hii makubaliano na hizi hela zitasaidia kuleta hizi nchi tatu pamoja, zisaidiane kuchunga mambo yanaendelea katika zile borders.
Kwa mtazamo wako, kwa nini uamuzi huu ama hatua hii imechukuliwa wakati huu? Je, kuna tetesi za kiintelijensia kuashiria ongezeko la matukio ya kigaidi?
Uingereza imekuwa ikisikia venye Wakenya wanasema, Waethiopia na Wasomali, na pia tunajua kwamba Al-Shabaab imeendelea kufanya mashambulizi kadhaa katika eneo hilo katika miezi ya hivi karibuni, na kundi hilo bado linatishia. Hata kama kuna programu zingine zilikuwa zinaendelea, kwa sasa waliona wakianza hii mpya, walikuwa nadhani italeta mabadiliko zaidi.
Hata hivyo, kumekuwa na malalamiko mengi hasa katika suala la ukiukwaji wa haki za binadamu kuhusu jinsi operesheni hizo zinazosemekana ni za kupambana na ugaidi zinavyoendeshwa. Unadhani makubaliano hayo ya sasa yanapokelewaje miongoni mwa wahusika au wananchi kwa ujumla?
Waziri alituelezea kwamba Uingereza inakuja tu kusaidia, haiongozi hii operesheni. Inaongozwa na Ethiopia, Kenya na Somalia, na mawaziri wenye walikuja leo ni wa hali ya juu wenye wamekubali hii msaada wa kimataifa katika kushughulika katika tatizo la pamoja kwenye mipako yao. Uingereza inasema sisi hatutaongoza hii, sisi tutasaidia. Kama kuna hela inahitajika tutachangia, kama kuna ile assistance tutaingia pia tusaidie, lakini ni kama wanataka Ethiopia, Kenya na Somalia waongoze hii, waketi pamoja, wasikizane, wasaidiane kwa njia yenye inaangalia pia zile cultural sensitivities za hizo nchi tatu. Initiative hata kama jina hapo inakaa ni yetu, inaongozwa na hizo nchi tatu, sisi tumekuja kusaidia.
Unatazamaje kwamba fedha hizo zinatumika jinsi inavyopaswa ama ufuatiliaji huo unafanyika vipi haswa?
Nikikwambia ukweli, tulielezwa kwamba kwa sasa hii operesheni ndio kwanza inaanza na inafaa kuendelea mpaka 2026. Tukiwa 2023 tunaona kwamba kwanza itakuwa mambo ya kufanya ile setup, sasa tuone vile hii operation itaendelea. So kwa sasa tulimuuliza, unaweza tuelezea specifics 2023 mtafanya nini, 2024 alafu 2025? Alisema kwa sasa wache hizi nchi ziketi zipange vile mambo itakuwa, lakini kwa sasa ni kama mambo bado inaendelea kupangwa vizuri.
Mwandishi wa BBC Waihiga Mwaura akihitimisha mazungumzo nami. Kwingineko, rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amejibu madai ya Marekani ya kuishutumu nchi yake kuwa ilitoa silaha kwa Urusi licha ya msimamo wake kwamba haiegemei upande wowote katika vita vya Ukraine. Martha Saranga na taarifa zaidi.
We are all aware of the news that we all became aware of Lady R, and that whole matter is being looked into.
Ni Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini alipohojiwa jana bungeni, amesema serikali yake inachunguza madai hayo. Mamlaka Afrika Kusini imekanusha kuwa ushirikiano wa mazoezi ya kijeshi uliwekwa ili kuendana na kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu kuanza kwa vita, na kusema kuwa nchi hiyo mara kwa mara huwa na mazoezi kama hayo na mataifa mengine ikiwa ni pamoja na Ufaransa na Marekani. Afrika Kusini imesisitiza madai ya kutoegemea upande wowote katika uvamizi wa Ukraine. Pia imekataa kuungana na Marekani na Ulaya katika kuiwekea Urusi vikwazo. Rais Ramaphosa amevitaka vyama vya upinzani kuruhusu mchakato huo ukamilike. Awali, Marekani kupitia balozi wake nchini Afrika Kusini Reuben Brigety alieleza katika kikao na wanahabari mjini Pretoria siku ya Alhamis kuwa anaamini kwamba meli ya Urusi ilikuwa imesheheni risasi na silaha mjini Cape Town Disemba mwaka jana ilipokuwa ikirejea Urusi. Akijibu swali lililoulizwa na kiongozi wa upinzani John Steenhuisen, Bwana Ramaphosa aliliambia bunge Alhamis kwamba maoni yaliyotolewa na balozi wa Marekani yataangaliwa. Afrika Kusini haikupiga kura ya Umoja wa Mataifa kulaani uvamizi huo, ikisisitiza madai yake ya kutoegemea upande wowote katika uvamizi wa Ukraine. Brigety amenukuliwa akisema Washington ilitaka Afrika Kusini kuanza kutekeleza sera yake ya kutofungamana na upande wowote.
Naam, taarifa hiyo ya Martha Saranga inatuelekeza moja kwa moja viwanjani kwa Shadrack Mwansasu.
Naam, shukran sana Regina Msionda. Asubuhi ya leo tuanze basi kukimbia viwanjani kama ilivyo kwa kawaida.
Naam.
Mida kama hiyo unapokuwa umetoka kuamka, basi lazima upashe mwili moto wako.
Twende kazi.
Katika michuano ya barani Ulaya ya UEFA Europa League jana Alhamisi usiku kumefanyika michezo miwili ya hatua ya nusu fainali. Ya kwanza AS Roma ya Italy wakiwa nyumbani dhidi ya Bayer Leverkusen ya Ujerumani. Roma wamepata ushindi wa goli 1-0, hivyo wana faida goli moja kabla kwenda ugenini kwenye mchezo wa marejeano. Kwenye mchezo mwingine Juventus kutoka mjini Turin Italy wametoka Sare 1-1 na Sevilla ya Hispania na kuwa na uwiano sawa magoli kabla mchezo pia wa marejeano. Michezo ya marejeano itapigwa tarehe 18 mwezi huu wa Mei na fainali ikitumai kuchezwa Mei 31. Kwingineko, ligi kuu ya soka ya England inatarajia kuendelea tena weekend hii kwa michezo kadhaa. Kesho Jumamosi, Leeds United wanakaribisha Newcastle United, Aston Villa wao ni wenyeji wa Tottenham, Chelsea wanachuana na Nottingham Forest, huku Crystal Palace wakiwa wenyeji wa FC Bournemouth na Manchester United watakuwa wakimenyana na Wolverhampton Wanderers, huku vibonde Southampton wao wakiwakaribisha Fulham. BBC idhaa ya Kiswahili, ulimwengu wa soka, kwa kushirikiana na redio wa shirika tutakutangazia mchezo wa Aston Villa dhidi ya Tottenham. Lakini Jumapili Brentford wako nyumbani dhidi ya West Ham United, huku Everton wakimenyana na Manchester City. Arsenal watawakaribisha Brighton Hove Albion, mchezo ambao pia utatangazwa kupitia matangazo ya ulimwengu wa soka BBC Swahili. Nahitimisha dondoo za kimichezo asubuhi ya leo.
Naam,
Shukrani sana Regina Mziwanda.
shukran. Habari kwa asubuhi ya leo ni pamoja na wingi.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe.